Kuzuka kwa mjadala huo mkali kulikuja wakati baadhi ya wabunge kuomba mwongozo wa spika kuhusiana na hoja hiyo iliyopo kwenye kamati ya bunge ya hesabu za serikali na kutaka kuondolewa, na ikambidi naibu spika Job Ndugai kutoa nafasi kwa wabunge kumshauri kabla ya kamati ya uongozi haijatoa uamuzi wake.
CAG anafanya kazi kwa niaba ya bunge. Kama hoja ya mahakama ingekuwepo, tungeambiwa tangu wakati huo kwamba bunge lisielekeze uchunguzi kwa sababu jambo hili liko mahakamani. Kwa nini mahakama iliacha bunge liagize CAG achunguze kwa niaba ya bunge na wakati najua jambo hili liko mahakamani? Kama
Ripoti hii imekabidhiwa kwa bunge, si kwa serikali. Ripoti hii ni ya bunge. Bunge lina mamlaka ya kujadili na kufanya maamuzi. Lakini mheshimiwa,
Jitihada zozote ambazo zinafanywa sasa hivi kulifanya na hili bunge lidharaulike, Watanzania wasiliamini, wataamua wenyewe. Na nchi hii sio kisiwa. Bunge hili lisije likalaumiwa baadaye kwamba liliachia mambo yakaharibika.
Asubuhi umeomba dua, Mheshimiwa Naibu Spika, ukasema Mwenyezi Mungu utujalie hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi. Hatukusema utujalie tutumie katiba, sheria wala kanuni, tutumie hekima na busara. Tunaomba kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika, tutumie hekima na busara. Jambo hili lianze kujadiliwa kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Tulimalize kwanza hili, nchi itulie, ndio tufanye mambo mengine.
Hakuna utaratibu wowote kwa mujibu wa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unaoiruhusu mahakama ya Tanzania kukufundisha wewe namna ya kuendesha kazi yako ya uspika.
Mmeendelea kusikia kila aina ya uzushi miongoni mwenu, na mnajua mnavyopitiwa, mnavyozungumza, mnavyoambiwa. Lakini kuna njia moja tu ya kumaliza matusi, ya kumaliza uzushi, ya kumaliza uongo, na njia hiyo ni mjadala ndani ya bunge hili.
Pamoja na ushauri huo wa bunge liache liendelee na kazi yake, naibu spika akatoa nafasi kwa serikali kutoa mawazo yao, na waziri mkuu Bwana Mizengo Pinda akatahadharisha iwepo busara ili mahakama isiingiliwe kazi yake.
Lakini lazima tukubali kwamba katika kufanya jambo hili ni lazima tutumie busara kubwa kuhakikisha kwamba maamuzi mtakayoyafanya yawe ni maamuzi ambayo hayataleta hisia za uingiliano wa majukumu na chombo kingine chochote. Oh, naambia ni kweli. Naliweka wazi tu. Mnaweza mkakataa. Ndio maana nasema hivi, jukumu hili ni lako kama spika.
Mara baada ya kupokea michango mbalimbali na kupima joto lililopo ndani ya bunge kuhusiana na hoja hiyo, naibu spika Ndugai akatoa ahadi mbele ya wabunge.
Yaani haiwezekani tu bunge sisi yetu tukala njama katika maovu, haiwezekani, haiwezekani hata kidogo. Baadhi yetu inawezekana, lakini hatuwezi sisi kama viongozi kwa dhamana tulizopewa tukafanya hilo. Kwa hiyo linatuweka kwenye mtihani mkubwa. Tumesikia uongozi, kamati ya uongozi tumesikia, mudi ya bunge tunaiona ilivyo. Niwahakikishieni tutatenda haki katika jambo hili.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.